Injinia, soma hiyo. Hebu niambie unaona nini hapo? Ana nasikia harufu harufu bado, halafu nyayo za watu wawili.
Nikiangalia hapa naona kulikuwa na watu wawili hapa, na inaonekana wametoka muda sio mrefu. Tufate nyayo zilikoelekea.
Acha ujinga wako wewe. Hivi wewe hujui kama tukitoka kwenye huu msitu ndio tunaingia kwenye makazi ya binadamu? Hatuwezi kuzifuata hizo nyayo zinakoelekea. Cha msingi hapa tujibadilishe sasa. Lazima tubadilike ili tuingie kwa binadamu wasitukimbie tukaanza kutengeneza taharuki. Unanielewa?
Aya, nimebadilika sasa. Hapo vipi, wanionaje hapo? Hebu nitathmini mchumba napata spati.
Ah, we kweli mjinga. Yaani we wataka kumzidi bosi. We chawa gani wataka kumshinda bosi wako? Ona umebadilika, umekuwa mzuri mzuri sana. Wataka kwenda kunichukulia Zinduna wangu au? Badilika kuwa binadamu ila usiwe mzuri hivyo. Mshenzi, umevaa na koti zuri kama hilo. Badilika tena, huu mwonekano sijaupenda huu.
Sasa hapa sijaelewa. Tatizo uzuri, tatizo koti.
Vyote tatizo hivyo. Koti tatizo na uzuri nao unachangia. Badilika mara moja.
Na hapa vipi sasa bosi wangu?
Oh, chupi kilemba. Rudi vile vile ulivyokuwa. Yaani hapo ndo umeenda kuwa kama mcheza filamu wa Korea yule. Mimi mwenyewe umenivutia, nimekupenda ghafla. Jinga, unataka kwenda kunichukulia mke wangu? Rudi vile vile afadhali. Hapo mtu umekuwa mzuri kama nini? Mzuri kama umeangushwa. Rudi vile vile. Tunaelewana?
Mkude, kiukweli mimi hata sijui niseme nini, lakini kimsingi ni kushukuru sana kwa kuweza kumrudisha mjukuu wangu Zinduna, na hata sijui umempata wapi. Kiukweli naishiwa maneno Mkude, wewe ni mwanaume, mwanaume kamili na chenji na baki. Ingekuwa enzi zangu Mkude ungenioa kiukweli kabisa. Unastahili Mkude kila aina ya sifa ya kupewa mwanaume kweli lijali. Ndo ulijali kweli mwanaume kuonyesha unaweza kupambana. Binti Kalembwane, kwenye kipengele cha kunsifia hapo na kukubariki bibi mkwe wangu, yaani ningekuwa enzi zako ningekuwa. Yaani bora basi enzi zirudi nyuma. Manake mtu unampenda mtu anakutesa moyo wako, umejitolea kumpenda mtu, si kana kwamba watu wengine duniani hamna. Duniani kuna watu zaidi ya bilioni kadhaa huko, ila mtu unakuwa umemwona yeye, unaona huyu, ngoja ni ubwage moyo wangu kwake. Yeye cha kufanya anauchukua moyo wako uliomwagia, anaenda kutupa jalalani uliwe na mafunza. Kiukweli naumi sana mtu kucheza na hisia za mwenzake, lakini mimi siwezi kukata tamaa, nitapambania penzi langu. Zinduna hawezi kupata matatizo, mimi nipo. Mkude, sasa mi mbona Kiswahili kinachanganyaga jamani? Mambo ya asa na vikoba, kausha damu, chupi mkononi, mikopo ya kukopa hela, bado mikopo ya pesa ex bongo pesa. Yaani nakwambia hatari, siku hizi kukopa ndo kila kitu. Tuachane na mada hiyo sasa. Mkude, kwani mimi nimekuambia sikupendi tena? Mi nakupenda. Zinduna, usithibitishe maneno yako hapo mbele ya bibi mkwe.
Mi mambo ya kugeukana geukana kama watoto wadogo, tunaongea jambo moja siku zote, tutachoshana. Nakwambia, kwanza nitakurudisha nilikokutoa, kwa sababu siwezi kufanya kazi isiyokuwa na malipo. Hilo jambo halijatokea. Sasa kama unanipenda na mimi nakupenda pia toka zamani, hilo linajulikana. Tunaanzia wapi bibi mkwe? Nipe mipango.
Hapo sasa mkwe wangu, hakuna tatizo. Huyu Zinduna hata angekataa, mimi nakwambia ungemuoa, kwa sababu nilikuahidi. Mtu umejitoa muhanga, umeenda kumsaidia huko, aliingia kwenye msitu, msitu na viumbe wa ajabu. Kwa hiyo mkwe wangu, unachotakiwa kufanya, nenda kaandae utaratibu, kwa sababu vitu hivi na utaratibu. Tafuta mshenga, andika barua, lete hapa, mimi nitaisoma mwenyewe. Kwanza hata ndugu zake wakileta ujinga, peke yangu natosha, nimemlea kwa shida huyu na kuozesha.
Bibi mkwe, unaongeaga vitu vimenyoka, havina kona kona, havijapinda. Sasa basi bibi mkwe, mimi nichukue nafasi maalum kuaga nikajiandaa na maandalizi ya kumuoa Zinduna. Hapa nikatangaze sehemu zote, yaani nataka nifunge ndoa haijawahi kutokea tangu kuzaliwa kwa hiki kijiji. Watu wasimuliane ndoa ya Mkude ilikuwa ndoa kwelikweli.
Hapo sasa sawa. Huo ndio mwonekano unatakiwa kuwa nao. Yaani wewe unataka kunizidi kivipi? Kivipi hapo? Hivyo sawa, unaonekana mzee sio mzee, kijana sio kijana. Hapo na mimi ngoja nijigeuze, walau niwe binadamu kamili, ndo tutajua tunaanzia wapi tunaishia wapi.
People's power, haki sawa kwa wote. We, nani akubali mtego huo? Yaani we uende kujifanya mtu mzuri hivyo, mi unifanye mzee sieleweki na uwalaza na kitambi kamlevi. Sikubali. Na we badilika ukitaka hivyo. Kama utaki basi kwanza kila mtu aende peke yake. Kila mtu akafata anachofata peke yake, sio lazima tufatane bwana.
Sasa hapo utakuwa umeongea jambo la maana kweli kweli. Tuachane, kila mtu apite njia yake, ila angalizo nalokupa hapa, kacheze na wanawake wote. Ukikutana na mwanamke anaitwa Zinduna, huyo muheshimu na umkalie mbali, tunaelewana? Yaani tutakuja kuwa na wenyewe kwa wenyewe, tukajikuta huko watu wanaelewa tumekuja duniani kufanya ushenzi wa kuja kufanya umalaya. Manake watu wanajua tumeenda kufuata mambo ya maana, kumbe tuko huku mimi na wewe, na wewe ndo kiherehere umenifuata.
Ewa, hapo sasa itakuwa sawa sawa. Wewe pita kushoto, mimi napita kulia, kila mtu na lwake. Haya, najibadilisha huu muonekano wa kijinga huu.
Muonekano gani? Mwanamke gani atanipenda niko hivi? Sina shepu, mwili haujakaa kama mwili wa mazoezi, mwili wa mapenzi. Nabadilika na kwa mtu mwenye mwili wangu, mwili wa mahaba.
Hapo umependeza, ila sio sana.
Mtoto wa kiume ushambenga, inakuhusu nini kama sijapendeza? Mwangalie, umekosa maneno, mtoto wa kiume mjalana, mchambia pabaya. Halafu muonekano umekuja na mtu anachamba chamba kama mwanamke kaa shoga. Hebu ni ubadilike tena, niwe mwingine. Nataka muonekano wa mtu anayejielewa. Huyu vipi kaja afu anachamba huyu?
Sasa uwe makini, isije baada ya kwenda kutafuta mwanamke ukaenda kutafuta bwana huko. Safari njema bwana, ila zingatia nimekwambia. Mwanadamu anayeitwa Zinduna huko ukikutana naye uachane naye, ni shemeji yako. Nishakupa onyo.
Zinduna, unajua nakuonea aibu kukuangalia usoni, yaani najikaza hapo kuangalie, lakini nikikuangalia sekunde mbili macho yenyewe yanama. Jamani, Zinduna we, uzuri wako jamani ni utanitwala mwenzako. Sasa kwa hiyo tunachomaanisha hapa we ni mpenzi wangu, si ndio maana yake? Manake sasa wamenikubalia. Kwa hiyo tayari tupo kwenye mahusiano, maunganiko, mimi na wewe tuko pamoja.
Mkude, mi na wewe ndo hivyo, tushakuwa kwenye mahusiano. Unajua nikwambia ukweli Mkude, leo nataka nikwambie kitu hivi. Mi mwenzako mwanzo nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakuona umekaa kama mzee. Kwani wewe Mkude una miaka mingapi? Niambie ukweli, maana mimi nikikuangalia sikuelewi. Kijana si kijana, mzee sio mzee, unauwalaza, yani unanichanganyaga.
Yaani Zinduna wangu, unajua mimi ndo ilolo mwimpaga yule, we ndo mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, ndo mimi. Mi Zinduna sio mtu mzima. Matatizo ya kimaisha na mambo ya kulisi vitu yameleta ya mambo. Iki kiwalaza hiki nimemlisi babu yangu mzee Nizambwa. Ana kiwalaza kama hiki cha ukoo, yaani nimebeba matatizo ya ukoo wote yamenitia uze. Ila mimi na miaka 22, ikilika mwisho wa mwaka huu ndo nakamilisha miaka 22. Kwa hiyo tuseme na miaka 21 kasorobo kwenda na nusu hapo. Aya, kwa hiyo sasa tuachane kwanza mambo ya miaka yanakatisha utamu wa mazungumzo. Tuongelee mambo ya kwenda kulamba lolo. Unajua kulamba lolo mpenzi wangu?
Kulamba lolo, kulamba lolo ndio nini? Mbona sijakuelewa hapo Mkude?
Zinduna mpenzi wangu, kwani wewe usikilizagi radio au usikilizagi uangaliagi TV hivi? Kuna nyimbo zinatoka mpenzi wangu, hizo zinaboresha mapenzi kwelikweli. Ukizisikiliza zinakufanya mapenzi yenu yawe na nguvu, yawe na uchanuo kama bustani inayomeamea. Kuna wimbo fulani hivi kwa sasa hivi umetoka na upenda sana, ameimba mtoto wa nyumbani, anaitwa jina lake nani sijui limenitoka, nalijua jina lake la kijijini huko. Anakwambia mwenzako ani nasikia baridi mimi, ani jina lake limenitoka huyo mtoto, ila wa Morogoro huyo. Alafu alimba nyimbo moja na Simba la Masimba Dangote, na huyo mtoto alioimba kulamba lolo huyo ndo mtoto wa Simba la Masimba Dangote huyo, ana wimbo wake unaitwa Kulamba Lolo.